الحمد لله رب العالمين، له الحمد في الأولى والآخرة. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك، لك الحمد كله ولك الشكر كله، لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. والصلاة والسلام على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معشر الإخوة الحاضرين في هذا المسجد في هذا المكان المبارك وفي هذه الساعة المباركة، أولا نحمد الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا وإياكم لهذا الخير العظيم ولهذه المناسبة الخيرية، فنسأله سبحانه أن يجمعنا وإياكم في مستقر رحمته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mimi nitapenda kuingia moja kwa moja kwenye kile ambacho nimekusudia kukizungumza, kukifikisha kwenu katika wakati huu. Na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aniwafikishe kwenye lile lililo sawa ambalo linamridhia yeye subhanahu na ambalo litatunufaisha mimi ninayezungumza na nyinyi mnaonisikiliza. Kwa hakika ni katika mambo yanayofurahisha sana kuwaona Waislamu hasa hasa vijana mabarobaro wana ikbal katika jambo la khair, yani katika mambo kama haya ya khairi ya watu kukaa katika misikiti na kuwasikiliza wahadhiri mbalimbali tena kwa muda mrefu, na wao wakawa na subra juu ya jambo hilo. Kwa hakika ni katika mambo yenye kufurahisha, yenye kuleta bishara iliyo njema. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat. Mimi nataka kuizungumzia neema hii, au nataka nizungumze kuhusu suala la sisi kuhifadhi neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala. Neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yetu ni nyingi sana, na nyinyi mwazisoma, mapita kwenye Qur'ani mkaona Allah subhanahu wa ta'ala wakati mwingine yuaddidu baadhi an-ni'am, anazihesabu na kuzitaja baadhi ya neema kubwa kubwa alizowaneemesha waja wake. Kusoma kwenye Qur'ani mahali popote pale utaona kuna mtiririko wa neema zinazotajwa. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa suratu An-Nahl ametaja neema nyingi sana. Kwa haraka haraka ukiangalia zile ayat, huwa alladhi anzala alaykum, kwanza wa khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun, khalaqa al-insana khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi ta'ala amma yushrikun.
Khalaqa al-insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihun wa hina tasrahun وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. الله سبحانه وتعالى عدد النعم. هو الذي أنزل عليكم من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض، yani ayat ni nyingi mpaka akasema akafikia wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhara wa subula la'allakum tahtadun wa alamat wa bin najmi hum yahtadun afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Kisha akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu ni'matallahi, na ikiwa mkiwa nyinyi mtazihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukitaka kuanza kuzihesabu, Allah amenineemesha hili, amenineemesha hili na hili na hili, mkianza kuzihesabu la tuhsuha, hamtaweza kuzidhibiti, hamtaweza kudhibiti neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizoko juu yenu, ni nyingi mno. Wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiran wa batina, Allah subhanahu wa ta'ala akaeneza juu yenu nyinyi neema zake za dhahir na za batin. Kwa hiyo hapa nilipotaja ni mfano tu, na baadhi ya aya ikawa nimeziruka kwa lengo la kutafuta kufupisha, lakini nitakupa picha tu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mara nyingine huzitaja zile neema za watu alizoneemesha waja wake, kuwakumbusha kwamba nyinyi mmeneemeshwa na mko ndani ya neema na hamuwezi nyinyi kujikwasia na Allah subhanahu wa ta'ala tarfata ain. Wakati wote wewe unaishi katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, na wala huna uhodari wala uwezo wa kuzidhibiti hizi neema, ukasema kwamba mimi nimeneemeshwa kwenye neema hii, namlipa Allah kwenye hili, amenifanyia hivi namlipa kwenye hili, kanifanyia hili nitamlipa kwenye hili. Huwezi, hutaweza. Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Mannan, Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Mun'im. Wajibu juu yetu sisi ni kumshukuru yeye. Wa ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi lashadid. Kwa jambo kubwa ambalo anataka Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni shukurani. Kumbuka anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaambiwa kwenye Qur'an, kumbuka alipotangaza Mola wenu kwamba wallahi mkishukuru neema basi sisi tutawazidishieni, na mkikufuru basi mfahamu ya kwamba adhabu yangu mimi ni kali. Sasa neema zinapishana katika hizi neema zinapishana, neema za kilimwengu na kuna neema za kidini, za kiakhira. Katika pande zote hizi mbili zinapishana, kuna nyingine kubwa sana kuliko nyingine, lakini zote zinahitaji shukrani. Kitu kikubwa cha kujiuliza, je, tushukuru juu ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala? Mfano katika neema za kilimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala Ni kumruzuku mja as-siha wal faragh, ukawa uko katika una afya, afya yako ni nzuri tu. Yani mfano katika wakati kama wa sasa ambao watu wengi ni wagonjwa, au naweza kugeuza maneno, maradhi ni mengi. Wakati huu tunaoishi maradhi ni mengi sana, na watu wengi wamesibiwa na maradhi. Na kusudia katika abidan, kwenye viwiliwili, yule ana maradhi haya, ana maradhi haya, mwajua nyinyi. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa siha wewe, ikawa yale maradhi walionayo watu wewe huna, au katika familia yako hayapo. Ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, amekupa siha, na anaweza kukujaribu katika hilo akakupa maradhi madogo au makubwa unayoweza kuyavumilia na yale usiyoweza, kwa sababu au bila sababu, kwa hikma anayojua yeye, lakini akakupa siha. Suali, waitumia vipi siha ulionayo? Kuna watu wamenyimwa faragha, wakati wa kukaa faragha ya moyo, faragha ya mwili, hapati wakati wa yeye kukaa na kutafakari juu ya makhlukati Allah, viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na ukubwa wa Allah aliofanya kwenye viumbe vile. Hapati wakati wa kukaa na kutafakari ayati za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano aya tunazozisoma hizi, Allah anahitimisha, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun yumbitu lakum bihi az-zar'a waz-zaytuna wan-nakhila wal-a'nab wa min kulli ath-thamarat inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Hakika mna katika hayo alama nyingi tu za uwezo wa Allah. Kuna alama, aya juu ya uwezo wa Allah na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wanaotafakari. Wapata faragha ya kutafakari, moyo wako unakuwa farigh, yani unaweza kukaa faragha moyo wako ikawa sasa wewe wajifikiria, wewe wamfikiria Mola wako, namna alivyokuwa ni Ghafurur Rahim, namna alivyokuwa ni Shadidul Iqab, namna Allah anavyokufanyia ihsani, amekufanyia hili na lile na lile, ukamdhukuru Allah na ukamhimidi juu ya hilo. Wapata faragha hiyo. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni'matan maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Neema mbili wamepunjwa na wamenyimwa wengi katika watu, watu wengi wamenyimwa neema hizi mbili, siha na faragha. Pengine utamwona mtu anaweza kupata faragha akiwa ni mgonjwa, yuko kwenye kitanda, ndio ataanza kutafakari hili na lile na lile, kwa sababu hawezi kutaharaka. Au utamwona mtu anatamatta kwa neema ya siha, lakini faragha hana, anaitumia ile afya yake katika kujipeleka mbio mpaka akawa hatafakari ile siha aliyonayo. Neema hizi mara nyingi watu wamenyimwa, hawawezi kuzitumia vizuri kwa wakati mmoja. Huu ni mfano katika neema ambazo tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika neema alizokupa, amekupa almar'a as-saliha, mke mwema mathalan, au mwanamke amepewa mume mwema, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au Allah subhanahu wa ta'ala amekupa ukunjufu katika riziki yako, au wepesi katika kuitafuta riziki, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, waitumiaje neema hii? Je, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema? Je, wajua kwamba hiyo ni neema? Allah amekupa amni katika moyo wako, amani, amekupa amni katika makazi yako, nyumbani kwako kuna amani, hakuna shari, katika mji wako, katika mtaa wako, ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Waijua? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, man asbaha aminan fi sirbihi muafa fi jasadihi Lahu qutu yawmihi fakaannama hizat lahu ad-dunya bihadhafiriha. Man asbaha aminan fi sirbihi, yeyote atakayepambaukiwa hali ya kuwa ni mwenye amani kwenye makazi yake, nyumbani kwake, mujtama anaoishi yuko katika hali ya amani. Muafa fi jasadi, ni mwenye kupewa afya, ni mwenye siha katika mwili wake. Lahu qutu yaumi, anacho chakula, ana yeye chakula cha siku yake, hana wasiwasi juu ya kula yake. Ajua nitafanya jambo fulani, hii sababu Allah ataniruzuku kwa hili, basi afanye na apata kweli. Au chakula anacho, amelima, amevuna, ana mavuno yake nyumbani, ana kadha, akienda store anakuta chakula kipo na kila kitu. Lahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, mtu huyu anakuwa ni kana kwamba amekusanyiwa dunia na pande zake zote. Mfalme huyu ana amani katika nafsi yake, nyumbani kwake, ana siha, ana afya, kadhalika anacho chakula. Hivi vitu vinaotaabisha watu. Kuna watu wana afya na wana chakula, hawana amani katika makazi yao, hana amani katika moyo wake, anaishi kwa hofu katika moyo wake, hakuna amani. Nchi zikawa iko amani, iko shwari, lakini yeye hana amani katika moyo wake. Hamjawahi kuona watu wanaishi maisha yao ni maisha ya dhiki, kwa sababu aogopa kwamba kila analolifanya nitarogwa mimi. Yani ana hofu, kila anayemuona pengine labda huyu ndio mchawi mwenyewe. Usiku halali kwa raha, nyumbani labda kuna mashetani, kuna wachawi. Kuna watu wanaishi maisha ya hofu. Anaweza kujenga nyumba yake nzuri, lakini akashindwa kukaa nyumbani kwake kwa sababu ya hofu iliyojaa katika nafsi yake. Na siku zote mtu akikosa tauhid hawezi kuwa na amani. Hofu lazima itaingia katika nafsi yake ya kuogopa viumbe. Sasa kuna watu hawana amani katika nyoyo zao, wengine hawana amani kwenye nyumba zao, hawaishi kwa raha, wake zao wamewakalia vibaya, wengine watoto wao kwenye nyumba zao, watoto wao waliowazaa wakawasomesha au wakawalea, hawawapi amani wazazi wao. Yule amekuwa anakula madawa ya kulevya, amekuwa teja, yule kadha, yule kadha, yule kibaka, yule hivi, anamtishia maisha baba yake, na ni mtoto wake mwenyewe wa kumzaa. Hana amani kwenye nyumba yake. Mwingine hana amani katika mtaa wake na majirani zake. Wengine hawana amani katika nchi zao, pamoja na vipato walivyokuwa navyo na siha walizokuwa nazo, lakini hawana amani, hawana raha. Sasa atakayekuwa ana amani katika mji wake, katika moyo wake, na ana afya na ana chakula, huyu ni sawa na mtu aliyekusanyiwa dunia yote kapewa yeye. Hizi ni katika neema za kilimwengu dhahira. Zile neema za dhahiri za kilimwengu ni miongoni mwa hizo ni hizi. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja na Abu Bakar na Umar, sisi tukawalisha tende tosa, rutaba, faat'amnahum rutaba wa asqaynahum ma'a, tukawalisha wao tende tosa na tukawanywesha maji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akawaambia masahaba zake wale aliokuwa nao pale, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusiana na neema zote. Neno an-na'im pale ni muhalla bi al, ambayo ni istighraqul jins, inaenea neema zote. Kisha mtaulizwa siku ya kiyama, siku hiyo, kuhusu neema zote. Tende na maji tu ya Rasulullah. Naam, sikwambii wale wanaoruzukiwa vilivyo vizuri zaidi au vingi zaidi kuliko hivyo.
Kadhalika hizi ni katika neema za dhahiri za kilimwengu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka nyumbani kwake, akamkuta Abu Bakar na Umar wamekaa mahali. Vipi nyinyi, kitu gani kimewatoa nyinyi? Wakamwambia, ya Rasulullah, aljuu, tumetoka majumbani sisi tuna njaa, nyumbani hakukaliki, njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakuna kilichonitoa nyumbani kwangu isipokuwa hiyo njaa. Mimi pia nina njaa. Sasa tufanyeje? Twende kwa Abul Haytham Al-Ansari. Wakaenda mpaka nyumbani kwa Abul Haytham Al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu mara ya kwanza, akatoa salamu tena, akaitikia mke wake Abul Haytham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, aina ar-rajul, yuko wapi huyu mtu? Qala dhahaba yasta'dhibu lana al-ma, huyu amekwenda kuchotea maji tamu, maji ya kunywa, lakini atakuja sasa hivi ya Rasulullah. Kweli mara akaingia Abul Haytham. Alipofika pale akafurahi sana kuuona ugeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akaona kwamba hakuna mtu katika ulimwengu ameruzukiwa wageni bora kuliko yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sahibahu Abu Bakr wa Umar. Akaenda akachukua tende tosa, akachukua hiki mikate ya shairi akawaletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wakala. Kisha akaenda akachukua kikundi cha mbuzi ili kumuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, chagua unachokitaka hapa, tuchinje mmoja hapa, tule nyama choma sasa hivi. Basi yule bwana akachukua mudia, yani kisu kikubwa kile cha kuchinjia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, iyyaka walhaluba, tahadhari usimchinje mnyama mwenye maziwa, mwenye kutoa maziwa, tafuta mwingine. Akachinja mnyama wake akawalisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Baada ya pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakumbusha masahaba, akawasomea hii, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, nyinyi mmetoka nyumbani kwenu mkiwa mna njaa, sasa mnarudi mmeshiba, mtakwenda kuulizwa kuhusu neema hii, yani neema ya shibe. Sisi twashiba mara ngapi? Twashiba mara ngapi? Sasa alhasil, nataka kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi kwa neema mbalimbali, iwe twakumbuka au hatukumbuki, au tutazikumbuka baadhi na nyingine twaona ni kawaida, lakini sisi tunaneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema mbalimbali. Lakini neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni al-Islam. Baada ya sisi kuumbwa na kuletwa hapa ulimwenguni, neema kubwa katika neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala, hadha ad-din al-hanif, ni hii dini ya Uislamu. Dini hii Allah subhanahu wa ta'ala, huu Uislamu Allah subhanahu wa ta'ala humneemesha akampa amtakaye. Wewe kaa utafakari tu, uangalie walimwengu kwa ujumla wao, huko Ulaya, Amerika, Latin America, bara Hindi na nchi mbalimbali huko Arabuni, Afrika na kila mahali. Kuna watu katika ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala amewapa akili nyingi sana, kiasi ambacho sisi tunaishi katika baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa vile alivyowaruzuku wao akili. Leo twakaa katika nyumba za kifahari kabisa. Ukiangalia matirio ya nyumba zile namna ilivyojengwa, zimetokana na akili za watu hao. Wewe wala baba yako wala babu yako hana uwezo wa kugundua kitu hicho, lakini kuna watu wakakaa wakatafakari ili kuboresha makazi ya watu, wakagundua baadhi ya vitu. Hivyo hivyo katika upande wa vipando, sisi tukawa tunatamata kwa neema mbalimbali ya vipando vizuri vizuri, vikubwa na vidogo, vya haraka na vile vya mwendo wa katikati na mwendo wa kawaida. Vyote hivyo utakuta vimegunduliwa na watu hawajui chochote katika Uislamu, pengine wana akili kweli kweli. Sikwambii katika mambo ya utabibu na fani mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa Uwezo, bali amewapa mali, amewapa nguvu. Wakitaka kuja kuwatawala watawatawala kwa nguvu zao, wakitaka kuwaua watawaua kwa nguvu zao. Wako watu wa namna hiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwapa wale alichokupa wewe. Watu wa aina hiyo, pengine mtu amepea kwenye maarifa ya utabibu, akikutazama tu, akikuuliza maswali mawili matatu, ashajua kwamba huyu ana tatizo fulani, huyu kesi yake huyu ni kama ya fulani, mgonjwa fulani ilimtibu mwaka, dawa zake huyu itakuwa hivi na hivi. Na wengine wakagundua sasa hii ni dawa, dawa hii ni ya kitu fulani na hii ni ya kitu fulani, tukiongeza kitu fulani itakuwa uwezo huo wanao. Lakini pengine akawa aabudu nyani, ana kijisanamu cha nyani anakiabudu, au ana sanamu ya nyoka aiabudu. Subhanallah. Au anaabudu, yani anaabudu kitu cha ajabu kabisa. Na mwingine yuko mbali haamini kabisa kwamba kuna al-Khaliq ambaye ameumba huu ulimwengu, haamini hivyo. Lakini wewe miskini, raif, umekuja mnyonge kabisa, huna hasab wala nasab, wala huna chochote, lakini a'taka Allahu hadha ad-din, akakupa hii dini ya Uislamu, ukamshinda huyo profesa fulani, huyo bingwa fulani, mtaalamu na akili zake na maarifa yake, akashindwa kujua kwamba Uislamu ndio dini ya haki, akashindwa kufahamu kwamba hii Qur'ani ni haki, hakumfahamu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu almusta'an. Siwezi kuabir, yani kutoa maelezo ya kujitosheleza mkanielewa. Yani wewe fikiria, yani watu walivyo na uwezo wao na maarifa yao na kila kitu wamepewa katika ulimwengu wao, upeo wa mwisho ambao wewe huwezi kutafakari. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawanyima wao hidaya, akakupa wewe. Pengine kwenye ukoo wenu, ukirudi katika silsila ya ukoo wenu, baba aliyemzaa baba na babu na babu na babu, utakuta kuna vijishirikina huko vimeongozana, vilikuwa vikiabudu mizimu, lakini ikapatikana katika nasili yao, ukapatikana wewe, ukajua haki, ukaishika njia ya sawa, ukaacha kuabudu mizimu. Wao wengine wamekuwa katika unasara na wengine wako katika mila tofauti tofauti, lakini wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuruzuku ukawa katika neema ya Uislamu. Tena Uislamu ule aliofunza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Uislamu ule walioutumikia na kuutangaza maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukashikamana wewe na alkitab was sunna ala fahmi salafi hadhihi al-umma. Hebu jitazame tu kwenye familia yako, mko wangapi na ni wangapi Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha kwa hicho alichokuneemesha na wewe. Sikwambii akiongezea juu yake akakupa maarifa na ilmu, na ukawa ni muhibbun lililm, ukawa una hirs katika talabi alilm. Jitazame wewe katika mujtamaa wako, katika familia yako, na namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyokupendelea juu ya khairi hii. Nimeleta ile sura au tir ili tufahamu ya kwamba sisi tuko ndani ya neema kubwa ambayo ni'matun la tuwaziha ni'matun, ni neema ambayo haiwezi ikalingana sawa na neema nyingine yoyote, wala hainunuliwi, wala neema hii huwezi ukaipata kwa sababu ya akili zako na maarifa yako tu, la, ni tunu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, akakupa hidaya na taufiki katika jambo fulani. Suala la msingi, waichunga vipi neema hii? Waishukuru? Mimi nilikuwa ndio nataka kuzungumza hicho tu hapa katika kuichunga neema hii na kuishukuru. Yani hayo yote niliyotaja huko nyuma nataka kufika hapa.